Msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, tunaendelea na kutembelea mabanda tofauti tukiwa katika maonyesho ya 49 ya biashara kimataifa maarufu kama SABASABA, na wakati tupo katika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma. Tayari tunaye mtaalamu hapa, atajitambulisha yeye ni nani, na mwisho wa siku basi atatuambia Chuo Kikuu cha Dodoma katika maonyesho ya SABASABA kinashiriki vipi na lengo lake ni lipi. Karibu.
Asante. Majina naitwa Rose Joseph, ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwanza niwakaribishe sana kwenye banda letu. Na malengo makubwa ya Chuo Kikuu cha Dodoma kushiriki kwenye maonyesho haya, kwanza kabisa ni kukutana na wadau wetu. Wadau wetu kwa maana ya wazazi, wanafunzi, wawekezaji, marafiki, kila mtu ambaye anafahamu thamani ya elimu, huyo ni mdau wetu na tunamkaribisha kwenye banda letu. Hilo ndio dhumuni kubwa la kukutana naye hapa. Lakini dhumuni lingine ni kutangaza na kueleza shughuli ambazo Chuo Kikuu cha Dodoma linazifanya kwa maana ya mafunzo, utoaji elimu, kufanya utafiti, miradi ya maendeleo, bunifu mbalimbali, teknolojia ambazo tumeweza kuzibuni katika mwaka mmoja tangu tuliposhiriki maonyesho mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ambayo tunasema mwananchi ambaye anapenda kujifunza ni wakati wake wa kujifunza. Lakini sio hilo, tumesema pia sisi kama chuo tuna wataalam. Je, tunatoa kitu gani kama mrejesho kwa jamii? Kwa hiyo tumekuja na huduma za bure kwa wananchi ili waone fahari na umuhimu wa kuwa na hiki chuo ambacho ni chuo cha wananchi.
Asante. Ni programu zipi ama kozi zipi ambazo zinatangazwa sana kwa wananchi waliotembelea banda lenu?
Asante sana. Nikisema ni kozi zipi, nikiamua nizitaje mtakata kipindi, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma kwa programu za shahada za awali peke yake kwa maana ya diploma na degree ni program 90. Na kwa shahada za uzamili kwa maana ya masters na PhD tuna programu 56. Kwa hivyo muhimu tu sisi tuwaambie Watanzania ambao wanataka kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma waje watembelee maonyesho ya SABASABA. Tunao wataalam hapa ambao watawapa elimu nzuri na kuwashauri vizuri masomo gani wajifunze kulingana na namna ambavyo wamesoma katika masomo yao ya sekondari. Na hili ni jambo muhimu sana, na hasa tunapoelekea kwenye kufungua dirisha la udahili kwa mwaka 25-26, ni vizuri wakaanza maandalizi ya mapema. Tuko hapa, tuna wataalamu wabobevu, waje wapate elimu, kwa sababu tunatoa mafunzo kwenye fani zote: udaktari, uuguzi, uhasibu, masuala ya fedha, masuala ya ugavi na ununuzi, masuala ya mawasiliano, masuala ya sanaa. Tuna kila aina ya fani ambayo Tanzania tunaihitaji. Masuala ya teknolojia, ni wabobevu kwenye teknolojia, masuala ya uhandisi, masuala ya gesi, petroleum, ni kila eneo tumebobea. Kwa hiyo tunachowaambia tu wananchi waje, wasio na wasiwasi, nafasi zipo na wanaweza wakajiunga na chuo chetu.
Na kwa wanafunzi wapya wanaotamani kujiunga na chuo, utaratibu wa maombi ukoje?
Kwa sasa hivi ambao tunaweza tukasema wana nafasi ya kuanza kujisajili ni wale wa shahada za uzamili. Lakini kwa wale wa shahada za awali lazima wasubiri mpaka dirisha la udahili litakapofunguliwa na TCU, ambapo tunategemea ni baada tu ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha sita. Kwa hivyo tunaomba wawe na subira, lakini kwa wale ambao wanataka kujiunga na PhD tunawakaribisha sana waje kwenye banda letu, hao moja kwa moja wanaweza kujisajili.
Sawa, asante. Tunajua kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa mstari wa mbele sana katika tafiti na bunifu mbalimbali. Je, kuna miradi ama mafanikio yoyote ambayo mnajivunia na mnaonyesha kwa mwaka huu kwamba sisi hii ni kitu ya UDOM?
Ni dhahiri kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kinafanya tafiti na kina wataalamu wabobevu katika maeneo yote ambayo nimeyataja. Kwa hivyo wakitaka kujua tafiti ambazo chuo tumezifanya na matokeo ya hizo tafiti watazipata. Lakini wasisahau pia tuna miradi ya utafiti ya maendeleo ambayo hii inafadhiliwa na wafadhili mbalimbali wa maendeleo. Kwa hivyo kuna miradi hiyo mbalimbali ambayo inaendelea chuoni, na mara nyingi kila baada ya kufanyika kwa hizo tafiti huwa tunatoa taarifa na maendeleo ya hizo tafiti. Lakini kikubwa zaidi, baadhi ya tafiti, matokeo ya hizo tafiti tumekuja nazo. Kwa mfano ukija hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tunasema tunatekeleza kwa vitendo ile azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanamaliza au wanahitimu vyuo vikuu wanakuwa wanajiajiri. Kwa hiyo tulichokifanya ni kupitia huo utafiti na uwekezaji kwa wanafunzi wetu, Wanafunzi wetu wameanza kutengeneza vitu ambavyo vitawafanya waweze kuanza kujitegemea. Kwa mfano, ukitembelea banda letu kwa sehemu ya nje utakutana na miradi hiyo ya utafiti, ambapo kwanza ni kwenye upande wa teknolojia. Tuna mfumo ambao tumeubuni unatumia akili mnemba, ambapo nifafanue akili mnemba tunamaanisha artificial intelligence, ambapo kupitia hiyo application tunaweza kuangalia afya ya akili ya mwanadamu. Na kwa mantiki hiyo ni rahisi kubaini kwamba huyu mtu ana kiwango gani cha msongo wa mawazo na kuweza kumshauri mapema, kwa sababu sasa hivi afya ya akili kwa binadamu ni changamoto kubwa, na hasa kwa sisi Tanzania. Unakuta mtu anatembea hajui ana hali gani, kumbe ameshafika kwenye hali ya msongo mkubwa wa mawazo, tunaita depression. Kwa hiyo tunashauri waje kwenye banda letu, wanaweza wakatumia huo mfumo wakapima, na mwisho akaanza kujua ni vizuri akaanza kutumia wataalamu wa saikolojia ya kuweza kumpata ushauri mzuri, tunaita ushauri nasaha, ili arudi kwenye afya yake ya akili aweze kufanya shughuli zake za maendeleo. Lakini tuna ubunifu mzuri mwingine ambao ni mashine kabisa imekamilika, ambayo hii mashine ni ya kuuza vimiminika, ambayo unaweza ukanunua kimiminika kwa kutumia either line yoyote ya simu, kwa maana hizi tunasema Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika, lakini vile vile unaweza ukatumia coin. Kwa hiyo ni biashara nzuri ambao Watanzania wanaweza, wanaopenda kufanya biashara wanaweza kufikiria, ni kama vioski vya kuanzisha mtaani. Mtu anaweza akapita tu akanunua kinywaji chake akaendelea na maisha yake, sio lazima awe na mtu wa kumhudumia. Lakini pia tunaenda kwenye science ya rockets. Tumefika kwenye hatua ya majaribio ya kurusha rocket. Ni moja ya jambo ambalo tunalo kwenye banda letu. Lakini ubunifu mwingine kwenye masuala ya uhandisi ni matumizi ya chupa za plastic kuweza kuzalisha mafuta ya viwandani, lakini vile vile kuweza kuzalisha mkaa utokanazo na hizo chupa za plastic. Lakini sio hayo tu, kwa upande wa pili, upande wa biashara, tuna wanafunzi ambao wamekuja na bunifu ambazo ni kutengeneza tiba ya magonjwa mbalimbali, mfano malaria, UTI, ugonjwa wa kisukari na kadhalika, ambapo ni kwa kutumia tiba lishe badala ya kutumia magonjwa ambayo madawa ambayo mwisho wa siku unaambiwa yana sumu mwilini. Tuanze kuangalia namna ya kutumia tiba lishe, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma kina wataalamu ambao wanafundisha hayo masomo ya matumizi ya chakula kama tiba. Tumeweza kuzalisha hizo product. Lakini vile vile tuna wataalamu wa afya hapa, tunapima afya bure, wananchi wakija anaweza akajua hali yake ilivyo, lakini tunamshauri pia chakula gani ale kwa wakati gani ili aendelee kuwa na afya njema, mfano urefu, uzito umezidi na kadhalika, tunawashauri hapa ili aweze kurudi kwenye maisha mazuri. Tuna bidhaa nyingi, lakini ni center tumeanzisha ya watoto kwa ajili ya kuwafundisha watoto sanaa. Ukiangalia sana watoto wanakuwa na ubunifu, wanakuwa wanapenda uchoraji, wanapenda sanaa, lakini mzazi anaona hapana, hii sio mahali pake. Lakini sisi tunawakumbusha wazazi kwamba mtoto wako kwa kufika kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma atakutana na wataalamu wa sanaa, wataweza kumtesti uwezo wake wa sanaa na kumshauri mzazi kwamba mtoto huyu kwa kipaji hiki anaweza akafika hatua hii, muendeleze kwenye mchepuo upi ili tuweze kukuza vipaji vya watoto wetu. Kwa hiyo kwenye banda letu kuna mambo mengi, niwakaribishe sana Watanzania waje watutembelee.
Asante. Na mwisho, ujumbe wako kwa mdau wa Radio Maria anayekusikiliza lakini pia anayekutazama.
Asante sana. Ujumbe wangu kwa wadau wote wa Radio Maria, kwanza ni wapongeze sana Radio Maria, wanafanya kazi nzuri sana ya kuelimisha na tunafurahi sisi kama jamii tunapokutana na fursa kama hii kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuelewa. Lakini ujumbe wangu kwa wana Radio Maria na wananchi kwa ujumla, elimu haina mwisho. Elimu sio lazima ukae darasani, lakini tunaamini unapokuwa unatembelea maonyesho na fursa kama hizi, unaongeza ufahamu wako, unaongeza uelewa wako, unaongeza ujuzi wako. Lakini inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana ya wewe kuweza kupata namna ya kuongeza kipato, kuongeza ujuzi wa namna ya kuendesha maisha yako, na vile vile kupata ushauri wa wataalamu. Hawa ni wataalamu wamesomea, lakini je, hiyo elimu yao wanaitumiaje kwa wananchi? Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waone fahari ya kuwa na Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu tunasema Chuo Kikuu cha Dodoma kimejengwa na Watanzania, ni cha Watanzania na Watanzania wana kila sababu ya kuona fahari ya kuwa na chuo hichi.
Asante sana, nikushukuru dada Rose, hadi wakati mwingine. Karibu Radio Maria Tanzania.
Na nimefurahi sana kukutana na mwanafunzi wangu. Nimefurahi mno.
Asante, na mimi nimefurahi.
Nashukuru sana, asante sana.
Basi msikilizaji na mtazamaji, hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Elimu Jamii siku ya leo, tukiwa bado katika maonyesho 49 ya kibiashara Sabasaba. Kwa niaba ya wenzangu wote, jina langu naitwa Juliet Munga. Kwa heri kwa sasa.